Habari za leo wapenzi watazamaji wa YouTube channel, kwa majina naitwa Maulid Nuh, ni mjasiriamali mpenda maendeleo. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu ili kujipatia video bora zaidi. Siku ya leo mpenzi mtazamaji, nilikuwa napenda nikufundishe ama tuzungumze kitu kizuri sana. Nilikuwa napenda tuzungumze juu ya kumtazama distributor bora ni mtu wa namna gani. Distributor bora ni mtu wa namna gani? Unaweza ukajiuliza swali, distributor bora ni nani? Distributor bora ni mtu wa design gani? Swali kwa haraka haraka, ama unaweza ukajiuliza kwa dakika moja ama kwa sekunde chache, hebu jiulize. Okay, sawa. Naomba nikujibu swali. Distributor bora ni yule mwenye kuwa na ndoto. Ndoto. Unapozungumzia ndoto, unazungumzia nini? Yaani unazungumzia dreams. Maana yake nini? Ni juu ya kitu ambacho unakitamani kukipata, unatamani kuwa nacho, kitu ambacho hauna kwa wakati ule, unatamani sasa kile kitu ukipate, uwe nacho. Mfano, unatamani kuwa na nyumba nzuri, unatamani kuwa na gari zuri, unatamani kuwa na maisha mazuri, unatamani kuwa na biashara zako binafsi. Huu ndio muundo mzuri na ndio maisha mazuri. Kwa hiyo ndoto ni juu ya kile ambacho unakitamani kukipata kiwe karibu yako. Hiyo ndo tunaita ndoto. Sasa kuna njia ambazo unatakiwa uzitumie ili uweze kutimiza ndoto ulizokuwa nazo. Ziko njia tatu ambayo tunaweza tukazungumzia ni malengo. Tunazungumzia nini? Malengo. Huwezi kuwa na ndoto alafu huna malengo. Sasa malengo utayagawa katika nyakati tatu. Nyakati ya kwanza utagawa katika nyakati tatu. Nyakati ya kwanza, malengo ya muda mfupi. Kisha utagawa malengo ya muda wa kati. Kisha utagawa malengo ya muda mrefu. Sasa ni jinsi gani unaweza kutimiza malengo yako katika muda mfupi, katika muda wa kati na katika muda mrefu? Katika muda mfupi unaweza ukaangalia, je, kwa siku, kwa kazi yoyote unayoifanya, je, kwa siku unatengeneza shilingi ngapi? Kwa siku unaingiza shilingi ngapi? Mfano, kwa siku mimi natengeneza shilingi 7,000 ama shilingi 10,000 ama shilingi 20,000. Sasa je, malengo yangu kwa siku ni yepi? Kama wewe ni mfanyabiashara, unaweza ukaamua kuyatengeneza malengo yako kwa kutengeneza pesa zaidi. Kwa mfano, unaweza ukasema mimi nahitaji kwa siku nitengeneze zaidi ya shilingi 20,000, na nikitengeneza shilingi 20,000, ina maana hili ndo lengo la siku na ndo lengo la muda mfupi. Sasa unaweka lengo la muda wa kati, unaweza ukasema kwamba mimi kwa wiki nzima nahitaji nitengeneze zaidi ya shilingi labda 400,000 ama 100,000. Inategemeana na biashara unaofanya. Kuna watu wanafanya biashara kwa siku anatengeneza pesa mingi. Kuna mwingine anafanya biashara anatengeneza hata 400,000 kwa wiki. Kuna mwingine anafanya biashara anatengeneza hata 100,000 kwa wiki. Kuna mwingine hafanyi biashara lakini anajaribu tu kufanya harakati za hapa na pale. Lakini unachotakiwa wewe ni kuhakikisha kwamba kwa siku unatengeneza shilingi ngapi. Jiwekee malengo. Lengo la siku. Pia vile vile unaweza ukaset malengo ya kati. Malengo ya kati yakoje? Mimi katika wiki nahitaji kuingiza labda kiasi fulani cha pesa, mfano 200,000, na uhakikishe ile 200,000 unaipata ile 200,000 unaipata. Baada ya hapo sasa utaset malengo ya mwezi. Mimi kwa mwezi nahitaji kuingiza 400,000, Sasa je, nikiipata ile pesa ambayo tumezungumzia malengo ya muda mfupi, tumezungumzia malengo ya siku, malengo ya wiki, malengo ya mwezi. Ile pesa nikiipata, nini nifanye ili niweze kutimiza au kufikia katika maisha mazuri? Nini nifanye? Utaangalia sasa we mwenyewe, kama ulikuwa unahitaji kufungua biashara, lazima uwe na target, eh? Lazima utengeneze target. Useme mimi nahitaji labda ninunue kibanda, mfano kibanda cha Tigo Pesa, ama nahitaji nifungue biashara yenye mtaji wa kiasi fulani, mfano kiasi chake ni 300,000. Yaani pale sasa ndo tunaita goal. Naweza nikatoa mfano, unapoona timu mbili zinashindana, timu za mpira, mfano Simba na Yanga, wao kila timu inakuwa na malengo, lengo lao ni moja. Huyu anatamani kumfunga huyu goli 2 na huyu anatamani kumfunga huyu hata goli 3. Kila mmoja ana malengo. Sasa zile dakika 90 ndo tunaziita kwamba unatakiwa kuweka malengo ya nyakati tatu: malengo ya muda mfupi, malengo ya muda wa kati na malengo ya muda mrefu. Hii itakusaidia sana kuweza kufikia maisha mazuri. Maisha mazuri yanahitaji kuwa na muundo. Muundo, unazungumzia muundo. Muundo ni kitu gani? Muundo ni ile hali ya kutamani kuwa na maisha mazuri. Na ili uwe na muundo, zipo changamoto utapita. Lazima uvuke changamoto. Ili kufikia maisha mazuri, lazima upite changamoto. Kuna watu katika malengo yako watakukatisha tamaa. Kuna watu watakwambia huwezi. Kuna watu watakwambia wewe sio kitu, wewe sio chochote. Ila sasa nataka nikwambie kwamba hizi ni changamoto ambazo utakutana nazo katika kufikia hatua ya kufanikiwa katika mipango uliyopanga. Kuwa na shauku ya kile unachokitamani. Lazima uhakikishe unakuwa na shauku ya kile unachokitamani. Yaani unahakikisha kabisa kwamba mimi siwezi kufuata changamoto, sisikilizi changamoto ama negative ya aina yoyote, ili mradi tu uweze kufikisha malengo uliojipangia. Shauku. Shauku ni nini? Shauku ni matamanio. Matamanio, unatamani kupata maisha fulani, unatamani kuwa na kitu fulani. Hii ndo tunaita shauku. Katika mafanikio imeweza kuwafanikisha watu wengi sana, wakaweza kutimiza malengo yao. Yako mambo mengi ya kuyazungumza. Yako mambo mengi ya kuyazungumza. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Asante sana.